Wimbi la tatu la korona limesababisha vifo zaidi kila leo. Mpango wa chanjo ya korona kwa walio mstari wa mbele unapigiwa upatu kukabili jinamizi hili. Mchakato wa chanjo umeng'oa nanga katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ambapo viongozi wa ngazi za juu akiwemo makamu chansela Profesa Paul Wainaina akipokea chanjo yake ya kwanza.
Awamu ya kwanza ya chanjo ya korona imeanza rasmi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ambapo zaidi ya wafanyikazi 500 wamepokea chanjo. Chancellor wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Daktari Benson Wairegi, makamu Chancellor Profesa Wainaina na mwenyekiti wa baraza la chuo Profesa Shem Migot-Adholla walipokea chanjo ya kwanza ya korona.
First, I want to congratulate the university administration and the Minister of Health for making this vaccine available to the university community. It is very, very good. And as Chancellor, I'm very happy to be among the people who have received this vaccination.
I think Kenyatta University was one of the first universities to get the vaccine. So echo what the minister has done.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kinalenga kuwapa chanjo wafanyikazi 4,000 katika awamu ya kwanza.
So we have about 4,000 doses. So we have adequate doses to vaccinate everybody, the entire community, Kenyatta University community, for the first cycle. We are waiting for, we'll be looking forward to the Ministry of Health supplying us with the second dose for the second phase.
Awamu ya pili ya chanjo ya AstraZeneca itafanyika Juni ambapo watu wenye zaidi ya umri wa miaka 50 na wale wenye matatizo ya kiafya watachanjwa. Awamu ya tatu inayoratibiwa kuwa Januari mwaka 2022 italenga watu wanaokongamana katika huduma. Lakini wajawazito na wenye umri wa chini ya miaka 18 hawatachanjwa.
The logic behind that is actually that the trials have not been done on people who are under 18, and particularly for this vaccine. So we really don't have data about people who are under 18. The same also applies for people who are pregnant. In as much as it's thought that the vaccine is safe even in pregnancy, nobody has done trials on people who are pregnant, people who are under 18. So that's why the recommendation is above 18. There is also the issue of prioritization. As you know, COVID is particularly severe for people who are above 50. So those are the priority groups.
Nchi mbalimbali za Ulaya zimesitisha matumizi ya chanjo ya AstraZeneca kwa sababu ya matukio ya kuganda damu, lakini serikali ya Kenya pamoja na shirika la udhibiti wa dawa Ulaya linasema kuwa hakuna ithibati kuwa chanjo hii ina hatari.
And I would like to assure the university community that there is no side effects that will result in the kind of publicity, adverse publicity we are getting out there.
People should not be scared about pain, after effects. I don't think there is going to be any, and the experience so far is a pleasant one.
So far, we have not lost any member of staff or student, which to me is a miracle.
There should be no fear. People should just come for vaccination. In fact, they are safer with the vaccine than they are without the vaccine. Because with the vaccine, at least you have some level of protection. Without the vaccine, the moment you get the coronavirus, the feelings and the results will be very devastating.
There were some European countries that had a problem with the AstraZeneca vaccine that we are currently using. And however, on review of data, it has been found that these effects, and particularly the clotting problems that are associated with this vaccine, actually do not appear to be, there was no direct link that was associated with the vaccination.
Ikiwa na idadi ya zaidi ya wanafunzi 65,000 na wafanyikazi zaidi ya 4,000, taasisi hii inakuna kichwa kuhusu wahusika kuwa watiifu kwa kanuni za kudhibiti korona.
And the challenge is social distancing and keeping the protocols, but the students have really tried.
Currently, we have second and third year students who are doing it online, but they came over the weekend, and we have to really try very hard to make sure that everybody actually is able to follow the protocols.
Chanjo ya korona inalenga kupunguza vifo na waathiriwa kulazwa. Msisitizo mkubwa unatolewa kwa raia kufuata kanuni za kuepuka makongamano, kuheshimu sheria ya umbali, kutakatisha mikono na